Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa ni Jumatatu leo, siku ya kazi. Na ujumbe wa leo, Kristo anatutaka tuwe na shukrani, na zaidi ya shukrani tuwe wa kweli, na akiendelea zaidi kukemea unafiki. Tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia makutano na wafuasi wake, ole wenu waandishi, Mafarisayo na wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hawamwachi waingie. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika barabara na nchi kavu ili kufanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Ole wenu viongozi vipofu, ninyi msemao, mtu atakayeapa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga. Wapumbavu ninyi na vipofu, maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au ile hekalu litakasalo hekalu? Tena mtu atakayeapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. Vipofu ninyi, maana ninyi ni ipi iliyo kubwa, ile sadaka au ile madhabahu itakasayo sadaka? Basi yeye apaye kwa madhabahu huapa kwa hiyo na kwa vile vitu vyote vilivyo juu yake, naye apaye kwa hekalu huapa kwa hilo na kwa yeye akaaye ndani yake, naye apaye kwa mbingu huapa kwa kiti cha enzi cha Mungu, kwa yeye aketie juu yake. Neno la Bwana. Ndugu zangu, maandiko matakatifu yanatutaka, Kristu anaanza kukemea unafiki. Ole wenu, ole wenu, anaanza ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, ninyi wenyewe hamuingii. Ndugu zangu, yawezekana sisi ambao tumepewa dhamana kwanza kama Wakristo kutangaza neno la Mungu, tumekuwa tu wapiga debe wa kuhusu kumfuasa Mungu, kuhusu kuchuchumilia ufalme wa Mungu, lakini matendo yetu yanakinzana. Yawezekana tumekuwa tukiongea sana kwenye madhabahu na kadhalika na kadhalika, lakini tunawafungia wengine. Ndio maana anasema ole wenu ninyi waandishi na vipofu, viongozi vipofu. Ndugu zangu, kila mtu ni kiongozi. Hebu jitafakari wewe kama kiongozi, baba wa familia, kiongozi wa jumuiya, kiongozi wa taasisi, uwe kiongozi wa serikali, uwe kiongozi wa dini, uwe kiongozi katika ofisi. Je, unatimiza wajibu wako kama kiongozi? Kwa sababu kiongozi ni dira. Kiongozi wewe ndio unaonyesha njia. Kiongozi unapaswa kuwa mkweli. Basi Kristo anatutaka tuache unafiki, tuwe wa kweli, tutende kadiri ya mapenzi yake, tutende kadiri ya mapenzi ya wengine, na kwa kufanya hivyo basi tutahesabiwa haki. Tumwombe Mungu atujalie tuweze kuepa ukweli na kuepa unafiki na kuchukua ukweli, ili ukweli utuweke huru, na huru hiyo itutakase tufikie uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Ulikuwa nami Padri Joseph Luwela kutoka Jimbo Katoliki la Sumbawanga.